Yastadhinu ala ahadi ba'di, istadhan alayya likaramati, istadhana alayya likaramati ala Allah. Anamwambia yeye, binti yangu Fatima, huyu ni malaika wa maut. Wallah, hajawahi kuomba idhini kuchukua roho ya mtu yoyote, ni kwangu tu peke yangu, na wala hatochukua idhini kwa kiumbe mwingine yoyote. Ni kwa sababu ya heshima yangu na utukufu wangu mimi mtume. Ndiyo maana anaomba idhini, malaika anaomba idhini. Sisi tunaambiwa muda utakapofika haucheleweshewi wala hautanguliziwi, lakini kwa bwana mtume anaomba idhini. Malakul Maut Fatima Zahra aliposikia maneno haya akalia sana kilio kikubwa. Kisha bwana mtume anamwambia nenda kampe idhini aingie. Tizama, Malakul Maut anaomba idhini ya kuingia kwa bwana mtume, lakini watu waliingia katika nyumba ya bwana mtume bila ya idhini, waliingia katika nyumba ya Fatima bila ya idhini. Malakul Maut anaomba idhini. Allahu akbar! Bwana mtume ni mtukufu jamani. Anamwambia mpe ruksa aingie. Malakul Maut, Fatima Zahra akamwambia ingia, udkhulu rahimakallah, ingia. Riwaya inasema fadakhala karihin hafafa ay tayyibatin sakina, akaingia katika nyumba, katika chumba hicho alichokuwepo bwana mtume. Alipoingia akaingia, harufu nzuri ikatawala katika chumba kile, na mwenyewe akaingia katika sura nzuri, umbo zuri la Malakul Maut. Akamsalimia bwana mtume, assalamu ala ahli baiti rasulillah. Tizameni ndugu zangu, ndio huyu mtume ambaye tunamchezea, huyu bwana mtume ambaye tunamuona ni kawaida. Mtu akasema mtume ni sawa mimi na wewe. Mtu akaambiwa msalie bwana mtume, akasema la, ya nini? Kama ambavyo tutakapoanza kulumbana hivi karibuni kuhusiana na mazazi ya bwana mtume, tunabishana kuhusu mtume, umma wa bwana mtume. Malakul Maut ambayo naambiwa, anapoambiwa kwenda kuchukua roho huwa hana breki, hana breki kwa yoyote yule, lakini anaingia, harufu nzuri inanukia, kisha akatoa asalamu ala ahli baiti rasulillah, anamsalimia bwana mtume na anawasalimia ahlu baiti. Na hapa pia uangalie leo hii watu wakiwataja ahlul baiti wanaona hii bwana ahlul baiti ni kikundi maalum, huyu sio wa kwetu, hawa sio wa kwetu. Na watu wakaogopa kuwataja ahlul bait. Malakul Maut anataja kuwasalimia ahlul bait, na aya iko wazi, inama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, inatajwa ahlal bait, wa yutahhirakum tathira, salawatullahi wa salamu alayhim ajma'in. Anatoa salamu alafu anaingia Malakul Maut na anawapa salamu, anamsalimia bwana mtume. Ndugu zangu, baadhi ya riwaya zinasema alipokwenda akainama kutoa heshima ya bwana mtume, sio ile salamu amenyanyuka namna hii. Allahu akbar! Ndio maana tunamsalimia bwana mtume, asalamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya khatamil anbiya wal mursalin. Tunapomsalimia bwana mtume, malaika wanasalimia. Kaingia akamsalimia, akaonyesha heshima kwa bwana mtume. Bwana mtume aliposalimiwa na malaika na ametoa heshima ile, akawa anamtizama bwana mtume. Sasa bwana mtume, angalieni sasa, nisome maktalu fupi hii, mwangalieni kifo cha bwana mtume ambaye ulimwengu umeghafilika kuhusu kifo cha bwana mtume. Alipomuona Malakul Maut, bwana mtume akamwambia, ewe Ali, Daa ra'si fi hijrik faqad jaa amrullah. Akamwambia, ewe Ali, chukua kichwa changu sasa kiweke kwenye mapaja yako. Ah, wallahi Bwana Mtume na Imamu Ali ni ukaribu wa hali ya juu. Ni mtume na huyu ni imamu, ni khalifa. Da ra'si fi hijrika, weka kichwa changu katika mapaja yako. Faqad jaa amrullah, amri ya Mungu imeshakuja ya mimi kuondoka. Akamwambia, fa idha fadat nafsi, pindi roho yangu itakapochukuliwa, fatanawaluha biyadik wamsaha wajhak, unishughulikie wewe, unishughulikie wewe. Yani roho yangu ikichukuliwa. Hii Imamu Ali anazungumza, Bwana Mtume anazungumza na Ali, anampa majukumu haya, na malakul mauti amesimama, hana haraka kuchukua roho ya Bwana Mtume mpaka Bwana Mtume amwambia sasa chukua. Hii ni heshima pekee kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Anamwambia, wewe ndio nishughulikie, utanifunga macho yangu, na ukishanishughulikia, wamsah wajhak, alafu utakaponishughulikia na wewe ujifute katika uso wako. Yani umemshughulikia Bwana Mtume, ule utukufu, jasho la Bwana Mtume, sakaratul mauti ile, ujifute nawe katika uso wako, upate baraka za kuufuta uso wako. Ndio maana hii sunna ambayo tunayo, unampa mtu mkono kisha unafuta katika uso wako, katika kifua chako, kuna baraka iko. Haya mambo ambayo tunayaacha kuyagusa leo hii unaambiwa bida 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 bida. Kisha akaendelea kumwambia, thumma wajjahani ila alqibla watawalla amri wasalli alayya awwal nnasi. Akamwambia unielekeze qibla na usimamie jambo langu mwanzo mpaka mwisho, na uniswalie wewe. Wewe ndio wewe wa mwanzo katika kuniswalia. Wala tufariquni hatta tuwarini fi ramsi wasta'inu billahi ta'ala, usiniache hata kidogo. Angalieni haya maneno, Bwana Mtume alikuwa anaashiria nini haya yote haya, ujumbe huu kwa Mtume? Wewe ndio unishughulikie, unielekeze kibla, unioshe, unifanye hivi, unifanye hivi. Na anamwambia wala tufariquni, usiniache. Angalieni, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum, mtamuacha Bwana Mtume? Ndio maana mnaona Bwana Mtume hakuzikwa siku tatu, siku tatu hakuzikwa. Kwa nini aliachwa Bwana Mtume? Umma ukaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, fujo ilitokea kwa kifo cha Bwana Mtume. Anamwambia wala tufariquni hatta tuwarini fi ramsi, usiniache. Mwisho anamwambia wastainu billahi ta'ala, na yote hayo utakayofanya na yatakayotokea baada ya mimi kuchukuliwa roho yangu, wastainu, omba msaada kwa Mungu, kwa sababu kuna mazito yatakayekufuata, yatakayekuja. Omba msaada. Haya ni maneno ya Bwana Mtume, na sisi tumeamrishwa kumtii Bwana Mtume. Sasa anamwambia kuna mazito yatakuja, na sote tunaona yaliyotokea baada ya kifo cha Bwana Mtume, namna walivyouana wafuasi wa Bwana Mtume, namna walivyofukuzana wafuasi wa Bwana Mtume, namna walivyogeukana wafuasi wa Bwana Mtume. Historia iko wazi, haina haja ya kwenda katika maelezo haya marefu, lakini inafahamika. Bwana Mtume anamwambia aombe msaada kwa Mwenyezi Mungu. Fa akhadha Ali ra'as.